Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kwelikweli. Na mimi kama kawaida sichoki kuwaletea kile ambacho watu wanakizungumza, na hii ni baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti screenshot ya video ya ngono ya Aslay akiwa anapelekea moto mdada fulani, na hapa Mange Kimambi amekuja na kusema Aslay sio mtu mzuri kabisa, na kilainishe pembeni, kamtifua mtaro huyo dada mpaka huruma. Ila mabinti mmekuwaje mnatifuliwa mitaro kirahisi hivyo, alafu kidemu kinaamshwa kinajitia kina usingizi nyie. By the way, hakuna aliyerekodiwa, wamejirekodi wote wawili, maana hii movie imeanza kama zile za maprofessional nyie. Anasema itaachiwa siku ya Idi na watakia mfungo mwema. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, naelekea wateja wako wengi ni Waislamu, mbona sie ulimsimanga Gigy Money kwa Rezima na ukaachia mpaka video zake bila kujali kwa Rezima. Huyu akaja akasema pia kwamba anawathamini Waislamu kuliko sisi aisee, kwamba sisi ni wazee wa ruksa. Yakaja akasema kwamba Kwaresima haitambuliki na pia wengi wenu hawafungi, hawajui kabisa kuna neno kwao. Kufunga Ramadhani ipo miaka na miaka. Yakaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivyo Mange Kimambi wamefunga kweli ama? Yakaja akasema kwani ni muhimu? Kwa sababu kwamba mambo ndo haya sasa. Anasema kwamba kichuri na ngai asiyekula voda. Yakaja sema pia kwamba sasa umeleta leo ya nini? Ujinga tu eti mpaka Idi. Yakaja akasema pia kwamba sasa hivi wadada wengi wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Mimi tu au anasema kwamba ni mimi tu na ushamba wangu bado. Yakaja akasema bado au hujaamua tu mama. Yakaja akasema pia kwamba Diamond na uchali wake wote hatujawahi kwamba uchachali wake wote hatujawahi kuona uchafu wa hivi. Yakaja akasema pia kwamba ni hiki kwamba ni kiki atoke ama mbona dogo anajidhalilisha sana. Yakaja akasema jamani, Baba Moza alikuwa hana kashfa yoyote huyo. Yakaja akasema yule Mkenya anayeishi Ujerumani anaitwa Choku alishawahi kumtaja. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo dhambi ukifanya baada ya Ramadhani ni sawa. Anasema kwamba hapo mnafunga au mnashinda njaa. Manake watu wanaulizana kwamba dhambi ukifanya baada ya Ramadhani ni sawa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ametusaliti na mafuta yetu ya uso. Anasema kwamba nimeumia kuona hadi mafuta yangu yamechafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba Aslay mfungo ushauharibu nyie. Yakaja akasema pia kwamba tumuombee. Kwa sababu kwamba Aslay muombee Mange Kimambi kifo kabla ya Idi. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange kuna makobe na wasabato humu wakumbukwe. Makobe ndo wa nani hawa? Yakaja akasema pia kwamba ndo maana hataki kurudiana na Test Chocolate wamlee mtoto, kumbe kashakuwa mtu wa mitaro. Yakaja akasema pia kwamba dada, kwani ungekaa na swala hili mpaka hiyo Idi ifike ingekuwaje? Umetupa miemko. Kuna watu wanatamani Ramadhani iishe waone hiyo video ya Aslay. Astaghfirullah. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba tushukuru Mungu kwa kuamka salama. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, mimi nilikuwa Katari kikazi, nikafungua app nikiwa huko. Niliporudi Kenya nikawa siwezi lipia tena. Sasa hivi nimekuja kikazi. Anasema kwamba yani imeshindikana kabisa kufungua. Okay. Yakaja akasema pia kwamba unanifurahishaga sana. Unasubiri mwezi mtukufu upite kwanza, wasikuanzishie songoro. Anasema kwamba haya, anasema kwamba tuisubiri hiyo mtaalamu. Mwingine akaja akasema kwamba in case Idi haijafika umemwachia Raytox mzigo. Anasema kwamba sisi kwamba in case Idi hujafika umemwachia Raytox mzigo.
Anasema sisi binadamu bwana. Maana yake huyu hapa anasema Mange Kimambi in case akafa kabla ya Idi haijafika amempa Raytox yule mtangazaji wake mzigo. Hasa maana sisi ni binadamu bwana. Yakaja akasema du na kojoa kwa sasa kwa dada Mange, mbona Zuchu kafuta posti zote Insta, kuna nini? Au ni simu yangu? Tupatie habari hii bwana. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, sikia, sisi ni binadamu bwana, tukifa je? Anasema kwamba hadi Idi kweli, please bwana usifanye hivyo kipenzi, wewe achia tu mzigo. Anasema kwamba kufunga ni imani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wacha kucheza na Mungu. Unafikiri yeye hajui kama kuna mfungo wa Ramadhani na akiachia sasa hivi hicho kiapp chake kitakorapti na haitakubali tena. Bukubuku atakuwa hazipati tena. Anasema kwamba kakaa akafikiria kutoiposti. Anasema wewe unaanza kumtia vijiti mtu mwenyewe hapigiwi anachezea. Kwamba mtu mwenyewe hapigiwi anacheza. Yakaja akasema pia kwamba sasa hivi kutifuana mitaro watu wameona ni jambo la kawaida kabisa. Mungu aniepushe na hilo balaa. Yakaja akasema aisee, ni ajabu sana. Kwa sababu kwamba Mungu atunusuru. Unajua imekuwa swala la kawaida sana. Kwa sababu kwamba huyu Aslay kitambo huwa wanamsema kuwa yakaja akasema kwamba du itakuwa ni kweli bwana. So huyu hapa anasema kwamba Aslay anashiriki mpaka na eti wanaume wenzake. Kwa sababu kwamba yani hata mtu sasa kwamba yani hata mtu kuomba hivyo anaona kawaida na wenye marinda wanaonekana washamba. Yakaja sasa kwamba we dada sisi tuko kwa rezima na kwamba we dada sisi tulikuwa kwa rezima na ulimposti Gigy Money. Sasa na hiyo posti hapo haina dini kama vile serikali.